Lakini changamoto hii ya barabara ambayo tumeiona leo iko maeneo yote duniani, sio Tanzania peke yake. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao miongoni mwao ni tour guides au wapo kwenye kundi la tour operators ambao wamekuwa na wao wanashiriki kutoa taarifa bila kupata kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tunaelekeza sasa kwa wale watu wote ambao wanaingia kwenye hifadhi zetu ambao zipo kwenye mkoa wa Arusha kurusha taarifa ambazo sio chanya, lazima upate kibali cha mamlaka husika. Hatusemi kwamba ukiona kuna changamoto usiripoti, lakini ripoti changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Peleka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, peleka kwa mkuu wa wilaya, peleka kwa mkuu wa mkoa, peleka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini sio unapeleka kwenye mitandao. Kwa kufanya hivyo unaichafua Tanzania, kwa kufanya hivyo unahujumu uchumi wa nchi yetu. Sisi ile eneo la mamlaka tunalitegemea sana kwa sababu linatupatia kiasi kikubwa sana cha fedha. Tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata bilioni kama 59 mpaka 60 kwa mwaka, lakini toka tumeanza serikali ya awamu ya tano tumeweza kupandisha mapato kutoka bilioni 60 hadi kufika bilioni 143. Kwa hiyo ni chanzo kikubwa sana cha mapato kwa nchi yetu, na fedha ambazo zinapatikana hapa zinakwenda kwenye mfuko mkuu wa serikali, zinasaidia maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakawa wazalendo, ni vizuri wakaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanasema masuala mazuri kuhusiana na nchi yao. Mataifa mengine sio kwamba hakuna mambo mabaya, lakini kwa sababu ya uzalendo wanachagua nini cha kupeleka duniani na nini cha kuingiza kipeleka kupitia kwenye channel zetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwagiza RPC kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wawatafute wale watu wote ambao wanachafua image ya nchi yetu, ambao wanachukua barabara zilizoko humu ndani wanarusha kwenye mitandao, kitu ambacho kwa mtazamo wangu ni sehemu ya kuhujumu uchumi. Watafutwe, wakamatwe na waweze kuhojiwa ili watuambie lengo lao lilikuwa ni nini, kwa sababu serikali hii iko wazi. Kama kuna changamoto ukatazwi kuisema changamoto, lakini ipeleke changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Wewe unapeleka kwenye mtandao, mtandao utakusaidia nini? Kwa hiyo tumeelekeza kwenye mamlaka zinazohusika au wahusika wote kupitia TCRA, kupitia na vyombo vingine, watafutwe na wakamatwe. Na kuanzia leo iwe ni marufuku kwa mtu yoyote kuchukua taarifa za kuhusiana na miundombinu ya humu ndani na kuzisambaza bila kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro au bila kibali cha hizi national park zetu zote ambazo zipo kwenye mkoa wetu wa Arusha.
Tumeamua kuja kufanya ziara ya kawaida kwenye eneo la hifadhi la Ngorongoro, na ziara hii ni mahususi kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa barabara. Mara ya kwanza tulimtuma Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda kuja kufanya kazi na wataalamu wetu akishirikiana na wataalamu wa TANROADS ili kuweza kuona ni nini haswa kifanyike kama hatua za haraka za kuweza kuhakikisha shughuli za utalii hazikwami katika eneo hili muhimu sana kiuchumi katika nchi yetu. Zungumzia utalii ndani ya nchi, nje ya nchi, hakuna mtu asiyetamani kuja Ngorongoro. Kwa hivyo tulipopata taarifa kwamba kuna changamoto ya barabara tulilazimika kurespond kwa haraka. Lakini katibu mkuu taarifa aliyotuletea ni kwamba kulikuwa kuna kazi ikiendelea usiku na mchana ya kujaribu kurekebisha maeneo haya ya barabara, na alitutoa hofu kwamba hakuna shida kubwa sana kwa watalii, kwamba shughuli za utalii zingeweza kuendelea tu bila shida. Lakini baada ya katibu mkuu kutoka huku tena tukaanza kuona baadhi ya tour guides na wenyewe wakilalamika kwamba kuna barabara, wakilaumu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba inapata mapato mengi lakini hairekebishi barabara. Tukashtuka kidogo, tukatuma tena watu wengine kimya kimya kuja kuchunguza, na walivyokuja tena watu wa vyombo vyetu kuja kuchunguza, akatuambia barabara zinapitika, sema kuna baadhi ya maeneo yana changamoto. Na hilo tukaconclude tu kwamba hilo halipaswi kuwa jambo la ajabu kwa mwaka huu, kwa sababu huu mwaka kila kona ya nchi tumepata mvua nyingi sana, na kila kona tumepata changamoto ya barabara. Hata mkoa wa Tabora kuna changamoto kubwa sana barabara. Nilikuwa kule wiki mbili zilizopita ziara jimboni, kwa kweli maeneo mengi hayafikiki. Kwa hivyo sasa ije kuwa kweli kwenye eneo la hifadhi ambalo limehifadhiwa na liko natural, halijafanyiwa modification yoyote ile, manipulation yoyote ile, ni lazima barabara zitaharibika sana, kwa sababu maji yamekuwa mengi sana.
Na mwaka huu hapa kwa kawaida mvua huwa zinanyesha kuanzia mwezi wa 11 na wa 12, alafu zina stop, zinarudi tena mwezi wa 4 na kuendelea hapo mpaka mwezi wa 6. Lakini mwaka huu mvua zimewahi sana, zimeanza Septemba na wala sio Novemba. Kwa hivyo zimetoka Septemba na zimepitiliza moja kwa moja mpaka jana pia zimenyesha, mpaka leo tumeondoka kule juu mvua bado ilikuwa inanyesha. Kwa hivyo miezi mitano ya mvua kwenye eneo ambalo huwa linapokea mvua ya miezi miwili ni muda mrefu sana. Na kwa hivyo kuharibika kwa barabara ni jambo ambalo linatarajiwa, sio jambo la ajabu. Na kwa maana hiyo ni jambo lilotusikitisha kwa kweli kuona kwamba tour guides ambao wanategemea kipato chao kutokana na shughuli za utalii wanaweza kutangazia umma na kutangaza kwa wageni, kutia hofu, kufanya kama uchochezi fulani hivi kwa kuharibika kwa barabara, wakati wao ni wazoefu, ni wenyeji na wanafahamu kwamba mwezi wa kwanza na wa pili huwa hakuna mvua katika eneo la Ngorongoro, huwa pako dry kabisa. Lakini mwaka huu kumekuwa na mvua nyingi kubwa na zimedumu kwa muda mrefu na kila siku mvua zinanyesha. Kwa sasa hivi nilikuwa naongea na wataalamu pale, wananiambia kwa kawaida eneo hili huwa linapokea kiasi cha ujazo wa milimita 1000 tu za mvua, lakini mwaka huu mpaka sasa tumeshapata milimita za ujazo 3000, mara tatu zaidi ya kiwango cha kawaida. Kwa maana hiyo hizi ni mvua nyingi sana, pengine zinafanana na zile za El Nino zilizotokea mwaka wa 98 na 99. Kwa hivyo haishangazi kwa kweli miundombinu yetu kuharibika, na sio kwamba tunashindwa kuweka lami, na hili ni jambo ambalo pia wanaotutazama wanapaswa kulielewa. Haya maeneo ya hifadhi sisi tunataka yabaki katika uasilia wake, hatutaki kuyafanyia modification hizi za kisasa. Lakini tungekuwa tunaruhusiwa kuweka lami, tungetandaza lami humu kama Dar es Salaam, uwezo huo tunao, lakini eneo hili inabidi libaki kuwa kiasili. Kwa hivyo kwa watu wanaopenda nature, wakikuta kuna maji na kuna mito ina flow, kuna swamps zimejaa, kuna maziwa yamejaa humu ndani, wanafurahi, wanaona kweli hapa kuna nature. Na wakipata ule ugumu wanafurahi zaidi, wanasema hii ni adventure tu kwa Afrika kweli kweli. Na hiyo ndio raha ya kuja Tanzania, unapata ile genuine wilderness experience ambayo pengine huipati sehemu nyingine ambapo wamemodify mazingira yao, na kwamba sasa yamekuwa sio ya asili tena, yapo katikati hapo ya uasili kidogo na ya kisasa kidogo. Kwa hivyo pamoja na kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitaka kuwachukulia hatua za kisheria kwa maana ya kwamba wamefanya uchochezi na wamekosa uzalendo kwa nchi yao, tumemwomba kwamba kwa sababu hii ni kosa la kwanza na pengine hawajui kama walichokifanya wametenda kosa, wale tour guides wasamehewe, wasiwakamate. Na ndio maana vyombo vya dola, mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama wameamua kuacha kuwafuatilia, wametulia. Lakini nimemwomba aishie tu kuwapa hilo onyo, na mara nyingine tena wakirudia kosa la namna hiyo, basi sasa tutachukua hatua za kisheria kwa kweli, kwa sababu ni usaliti kwa nchi na ni uchochezi, kwa sababu hiki ni kitega uchumi cha taifa ambacho kwanza wao wenyewe wanafaidika nacho kuliko hata mimi ambaye ni waziri tu hapa kwenye serikali, kwa sababu wao wanapata pesa wanapeleka nyumbani kwa familia zao kwa kufanya kazi ndani ya eneo hili. Sasa wanavyofanya uchochezi wa namna ile, wanahatarisha, wanatia hofu wageni ambao pengine wangeweza kuja hapa na hivyo kuhatarisha shughuli za utalii.
Bado tuko kazini, mmetukuta, mmehakikisha, sisi tutahakikisha hii miundombinu inapitika. Na sasa hivi kwa kweli asilimia kubwa ya maeneo yanafikika na yanapitika bila wasiwasi. Kwa hiyo muendelee kutusaidia kuwaeleza Watanzania kwamba eneo hili linapitika bila matatizo.
Kuna kakipande mmekafunga hapo kameleta athari yoyote?
Hiyo kilomita 1 kwa kweli inapitika, lakini magari yanapita kwa shida kidogo na imejaa maji. Kwa hiyo tumeona afadhali tuinue, sababu watu wako kazini pale wanafanya kazi masaa yote. Tumeamua kupumzisha hicho kipande kidogo.